Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tumekusanyika tena leo wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki chenu kizuri kitukufu cha mawaidha na darsa za simulizi za wanawake bora duniani. Nao leo tumzungumzia Sayyidata Fatimatu Zahra binti Muhammad bin Abdillahi al-Mustafa salawatullahi wasalamu alayhi, mfano wa wanawake, mfano wa wanawake. Baba yake alikuwa ni mfano wa wanaume, mama yake alikuwa ni mfano wa watu waliokuwa wameolewa wake kwa waume, mama yake. Kwa hivyo na huyo alikuwa ni mfano, sayyidatu nisai lalamina min alawalina ila alakhirina, kama baba yake alivyomwarifisha. Kipindi kama hiki kimekuja kwa sababu gani? Kwa sababu leo tuko katika siku mwezi 3 ya mfungo 9 huu Jumada al-Akhir, mwezi 3 ya mfungo 9 mwaka wa 11, ndio siku alipoaga dunia binti huyu wa pekee wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wa Alimamu Ali bin Abi Talib, mama yake Hasan na Husaini na Zena na Ruqayya na Umm Kulthum na Al-Muhsin, binti ambaye kwamba alipendwa sana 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 na baba yake, alomrithi babake kila kitu: sura, umbo, sauti, rangi, nyele, kope, nyushi, kila kitu, mpaka mwendo wake, kama tunavyoelezewa na mama yetu mtukufu wa cheo na daraja, Sayyidatina Aishata Ummul Mu'minina radhiyallahu anha. Mama yetu mwema mtukufu kama huyu Sayyidatina Aishata binti Abi Bakar bin Abi Kuhafa radhiyallahu anha, anatuelezea kwamba mtu ambaye kwamba alokuwa amempata baba yake copy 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 copyright ni Fatima Zahra. Mama yetu anasema hivyo, Mama Aisha Ummul Muminina radhiyallahu anha alimpata kwa mwendo, kwa umbo, kwa rangi, kwa sauti, kwa tabia, kwa maneno, kwa kila jambo alimfuma baba yake. Alikuwa kama shilingi. Kwa upande huu kuna Mtume Muhammad, upande wa pili yuko ni Fatima Zahra, lakini shilingi ile ile, ni dirhamu ile ile, ni coin ile ile. Hapa kuna picha ya Bwana Mtume, upande wa pili kuna picha ya Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi. Tuko katika kipindi hiki kwa ajili ya kukumbuka siku aloaga dunia binti kama huyu, ambaye Qur'ani imekuja kumwelezea kwa hii sura tuloanzia darasa zetu, Surat al-Kauthar. Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tumekupa wewe huyo Kauthar, tumekupa wewe huyo Kauthar. Kauthar mwanamke mwema mtukufu ambaye atakuzalia wewe watoto na watoto na watoto na watoto na wajukuu na wajukuu na wajukuu na wajukuu. Kauthar mwanamke alikuwa mwenye kheri nyingi. Ndio mpaka leo tunao watoto wa Bwana Mtume, mpaka leo tunao watoto wa Bwana Mtume, masada, masayidi, masharifu, hawa wote wanatokana na huyu Fatima Zahra, bibi yao, mama yao, wote wote, ama kupitia kwa Hasan au kwa Hussein, katika watoto wa nani? Wa Bwana Ali, Imam Ali bin Abi Talib na bibi Fatima Zahra, ambao bila shaka Hasan na Husaini mama yao ni Fatima, baba yao ni Ali, babu yao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Bas, tumekupa Fatima Mtume, sasa wapata tabu gani wewe? Usipate tabu nyingine bwana. Usione kwamba tumekuondoshea watoto wako wa kiume wote kwa vile basi sasa wewe utakuwa na huzuni. La, usiwe na huzuni, tulia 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 tulia. Kizazi chako na jina lako litaendelea kutajwa na watoto wako wataendelea kuzaliwa na kuzaliwa na kuzaliwa kuanzia sasa, kuanzia wakati huo mpaka yaumul qiyama. Fasalli lirabbika wanhar. Bas wewe fanya ibada na chinja, utoe sadaka ya kuchinja. Inna shaniaka huwal abtar. Wale wanaosema kwamba wewe umekatikiwa na kizazi, Inna shaniaka huwal abtar. Wale wanaokusema mabarazani huko kwamba huyu amekatikiwa na kizazi ni Muhammad tu, baadaye ataondoka, hana mjukuu, hana mtoto, mtoto wake ni huyu Fatima tu, na huyu akiolewa watoto watakuwa hawaambatishwi kwa yeye, kwake waambatishwa kwa baba yake. Hao ni watoto wangu mimi na wewe, hao ni watoto wangu mimi na wewe. Si ukweli kwamba ni hivyo, hapana. Mtu anaweza kupata jina lake kupitia watoto wake wa kike na kupitia pia watoto wake wa kiume, inawezekana hilo. Kwa mwangalie Isa bin Maryam, mwangalie Maryam, mwangalie Yahya, mwangalie Zakaria, mwangalie na nani na nani na nani na nani na nani katika Al-Anbiya, mwangalie na nani na kina Khidri na kina Luqman na kina Suleiman na kina Daudi na watoto wa Adam na wengineo wengi tu ambao kwamba walikuwa hawana upande wa baba au hawana upande wa umama, lakini wakapata kwa njia nyingine. Na Muhammad naye pia ni hivyo hivyo. Bibi Fatima kama binti mfano wa kuigwa katika kati ya watoto waliozaliwa na Bibi Khadija, alikuwa ni mtoto pekee aliyepata kuishi. Wakati wa kifo cha mama yake alikuwa na umri wa kama miaka 5 au 6, lakini alikuwa msaada mkubwa kwa baba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimfariji sana wakati ulimwengu wote ulikuwa dhidi yake. Binti huyu alimsaidia kumsafisha kutokana na uchafu aliotupiwa na maadui wa Uislamu, baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati maadui hawa wakimjeruhi na damu ikiwa inatoka katika uso wa Bwana Mtume Muhammad kwenye majeraha yake, nesi na daktari mkubwa, surgeon mkubwa mwenye kufanya dressing, alikuwa akifanya dressing ya majeraha yale ya baba yake ni Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasallam. Huduma na faraja ambayo alikuwa akitoa binti huyu ambaye hana hata miaka 9 kwa baba yake ilimfanya baba yake ampe jina la heshima, la utukufu, la cheo, la daraja, manaqib, ampe manaqib, ampe manqabatun, ampe daraja manaqib ya kumwita nani? Ummu abiha, Fatimatu ummu abiha, Fatimatu ummu abiha, sifa na daraja ambayo hakuipata binti mwingine yoyote ulimwengu, wala hatoipata, wala haikuwahi kutokea kwa binti mwingine isipokuwa huyu tu basi peke yake. Mambo ya huyu mpekee, mambo yake huyu Fatima peke yake, hakuna aliyepata kabla yake na hakuna aliyepata baada yake, wala hakuna aliyepata zama alizokuwa yeye yuko hai. Ummu abiha, mama wa baba yake, mama wa baba yake au mama wa baba yako. Kwa kawaida mara msichana anapoolewa anafikiria kidogo sana kuhusu wazazi wake kama tunavyoona, lakini hivi sivyo ilivyokuwa kwa Bibi Fatima salawatullahi wasalamu alayhi. Albatul Az-Zahra, Albatuli Az-Zahra, Albatuli Az-Zahra. Ha? Wakati ambapo alikuwa mama bora kwa watoto wake na mke bora kwa mumewe, alibaki pia kuwa binti mpenzi kwa baba yake. Mara zote alikuwa yuko karibu na baba yake na baba yake alikuwa karibu na binti huyo. Kama tarikhi inavyotuelezea, maisha ya watu hawa wawili yalikuwa ni kama ngozi na nyama. Vile vile Mtume alioa wanawake wengine na alikuwa na mtoto mwingine kwa Maryam, Bwana Ibrahim kutoka kwa Maryam Mkibti Alqibtiya kutoka Masri. Lakini mapenzi yake kwa Fatima hayakuwa kama ya Ibrahim. Kwa Ibrahim alikuwa mume mzuri kwao na baba mzuri kwa Ibrahim, lakini mapenzi yake kwa Fatima yalibaki kama zamani, pale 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 pale. Alimpenda sana sana, alimpa heshima kubwa sana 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 sana, haijawahi kutokea. Mifano inatolewa hapa kuonesha ni jinsi gani binti na baba walivyoendelea kupendana ingawa majira yalibadilika zama zinapokwenda. Wakati wa vita vya Uhud Vilivyotokea, Bibi Fatima alikuwa tayari amekwisha olewa, lakini aliposikia kwamba baba yake amejeruhiwa, alikimbilia kwenye uwanja wa mapambano. Aligundua kwamba paji la uso la baba yake mtukufu Bwana Mtume Muhammad limejeruhiwa vibaya sana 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 na maadui walompiga kwa kila aina ya silaha baba yake Bwana Mtume. Meno yake yamevunjika na uso wake umefinikwa kwa madamu, damu zimemwenea uso wa Mtume Muhammad baba yake. Alisafisha uso wake na kisha akafunga vile vidonda kwa jivu lililotokana kipande cha kamba kilichochomwa moto. Alipata kipande cha kamba Bibi Fatima akakitia moto, baadaye likapatikana jivu la ile kamba iliyokuwa imewaka kwa moto alouwasha yeye mwenyewe Bibi Fatima. Akatukua jivu lile akalitia na maji kidogo, likawa limekuwa kama POP, kama plasta, kama gundi, kama nyiru ya kubandikwa katika ukuta. Akaliweka katika viganja vyake binti kama huyu, kisha akampakaza baba yake katika mkono wake, katika uso wake. Ikawa ndio POP, ndio bendeji lake, ndio gozi lake, jivu la unga wa kamba iliyokuwa imechomwa moto katika kumtuliza majeraha kama yale. Ama kuhusu Mtume, alimtembelea kila siku. Wakati wowote anapoondoka Madina, alikuwa yeye ndiye wa mwisho kumuaga na kutembelewa na kumuaga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anaporudi Bwana Mtume nyumbani Madina kote, kama katika safari, dawa, tablighi, nini nini, safari zake zozote, kwanza alikuwa ndio nyumba ya kwanza kwenda kuitembelea na kuijulia hali, si kwa wake zake tisa, ilikuwa ni nyumba ya binti yake Bwana Bibi Fatima Zahra, alikwenda pale. Alfajiri pia ilikuwa akitoka nyumbani kwake kuwaamsha watu kuja msikitini kuswali, nyumba ya kwanza akigonga ni kwa Fatima Zahra. Miezi 9 yaambiwa alikiifanya kazi hiyo, au 6, miezi 9 au 6 alikiifanya kazi hiyo. Mwanatarikhi mmoja mkubwa Bwana Alimamu Tabari, mwanahistoria maarufu wa Waislamu, anamnukuu Abu Thalaba akisema kwamba wakati wowote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaporudi kutoka safari au katika vita, alienda kwanza msikitini. Kule ataswali rakaa 2, kisha moja kwa moja kwa binti yake kwa Fatima, na kisha atawatembelea wake zake. Hayo ni maneno ya wanazuoni wa Kiislamu walionukuu kutoka kwa wenzee wao waliowatangulia mpaka kwa maswahaba. Alipenda kumuita Mtume baba. Alipenda kumuita Mtume baba, wakati aya za Qur'ani zinasema msimuite Mtume kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, msimuite. Lakini huyu binti alikimuita baba, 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 ya abata. Ilipoteremshwa aya hiyo, alianza kumuita mjumbe wa Allah binti yake. Basi akaona na yeye afuate amri ya Qur'ani, amuite ya Rasulallah, ya Nabii Allah. Kisha Mtume akasema, Fatima, ewe mwanangu Fatima, aya hii sio kwa ajili yako na familia yako, kwani wewe unatokamana na mimi na mimi natokamana na wewe. Niite mwanangu kwa jina la baba, niite baba, niite baba, niite baba. Wewe na Hasan na Huseini na Zena na wanao wengineo, msiniite kwa jina ya Rasulallah, nyinyi niiteni kwa jina la baba. Hakika hilo ni bora kwangu mimi katika moyo wangu na lenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Tumalizie muhadhara wetu kama huu na tukio letu ili maadhimisho yetu haya ya kumkumbuka binti huyu mkuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile hadithi ya Bwana Mtume maarufu inayosema Fatimatu Muhjatu qalbi wabnaha thamaratu fuadi wa baluha nuru basari. Fatimatu muhjatu qalbi wabnaha thamaratu fuadi wa baluha nuru basari. Katika hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea manaqib na daraja na heshima na nafasi aliyokuwa nayo binti yake huyu mtukufu Sayyida Fatimatu Zahra Albatuli Algharra, Fatimatu Zahra Albatuli Algharra Aladhara, ambaye kwamba alikuwa ana majina makubwa sana kama tulivyoelezea katika majlisi zetu kama hizi za kuadhimisha siku ya kuaga dunia kwa binti kama huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakumbushia, tunaomba maoni yenu, tunaomba rai zenu, tunaomba maswali na maoni, maswali na maoni na rai zenu, mtuandikie kupitia hizo namba zinazopita mbele yenu. Mtuandikie maoni, mtuandikie maoni ili tuweze kuboresha huduma zetu kwenu, na sisi tuweze kujua yenu ambayo kwamba mnayapenda zaidi kuyafahamu juu ya Uislamu na Waislamu na juu ya dini na maisha kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena na tena na tena.